Sisi tunasimamia chanzo kikuu cha mapato ya serikali ambayo ni kodi ya pango la ardhi. Kila mtu ambaye amepimiwa kiwanja na kumilikishwa anapaswa kulipa kodi ya ardhi, na kila mtu aliyepimiwa kiwanja na kumilikishwa anaingizwa kwenye mfumo maalum wa ulipaji wa kodi wa serikali. Kwanza kuna mfumo wa wizara ambao unaorodhesha wamilikaji wote waliopewa hati na kumilikishwa ardhi, iwe kwa matumizi mbalimbali, iwe ni hati za makazi, za biashara au mashamba. Wizara ya Ardhi ndio tunaotunza kumbukumbu kupitia mfumo wetu wa kodi ya watu hawa, na mfumo huu unaweka rekodi ya kiwango cha mtu anacholipa, anachotakiwa kulipa kila mwaka, na kila anapolipa mfumo huu hujirekebisha wenyewe, unafuta deni, na kama hujalipa kila baada ya miezi 6 unaongeza kiwango kile kwa kulipa penalty. Na ulipaji wa kodi za ardhi unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa hiyo kila mtu ambaye amemilikishwa kiwanja au shamba kwa hati anatakiwa alipe kodi kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Inapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka unaofuata, yeyote ambaye hatakuwa hajalipa kodi ya msingi ya kodi pango la ardhi huwa anatozwa pamoja na penalty. Kwa hiyo kiwango kile cha kawaida, principal amount, pamoja na penalty. Lakini vyote hivi takwimu zinakuwa kwenye mfumo. Na ardhi zinapangwa kwa mujibu wa sheria, zinapangwa na halmashauri na kumilikishwa kuanzia kwenye halmashauri. Kwa hiyo kwenye mifumo sisi kila wilaya tunaye mtu ambaye amepewa password ya kuingia kwenye mfumo, kuingiza kiwango cha mmilikaji cha kodi na kucontrol ambayo ina control inayoonyesha kwamba nani anatakiwa kulipa kodi ndani ya wilaya. Kwa hiyo kila wilaya wanao mfumo, wanayo rekodi ya mfumo inayoonyesha wamilikaji wa kodi, wamilikaji wa viwanja na kodi wanazodaiwa, na kuna mtu mmoja tu katika kila sehemu ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye huo mfumo. Sasa kwa kipindi kirefu wizara imekuwa na mashaka kidogo na uendeshaji wa mfumo wa kodi wa wizara, lakini tulikuwa hatujafanya uhakiki wa kutosha. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya uhakiki angalau kwa mwaka mmoja tu wa fedha 2018-19 kwa miezi 6. Tumefanya uhakiki katika miezi 6, ndio tukagundua kwamba, tukapata mashaka kwamba baadhi ya wadaiwa ambao tunajua kwamba wanadaiwa kodi kwa kiwango fulani, na tulipolinganisha na mfumo wetu wa GPG ambao unapokea hela za serikali za hazina, kule hazina fedha zilizolipwa na wanaodaiwa kodi ni kidogo ukilinganisha kiwango kilichofutwa kwenye mfumo wetu wa kodi. Kwa hiyo mfumo wetu unaonyesha nani ameingia, nani ameandaa invoice ndogo iliyomwezesha mwenye kiwanja kulipa hela ndogo hazina, na baadaye ni nani ameingia kufuta deni lote ndani ya mfumo. Kwa hiyo mashaka haya yametupelekea kuwagundua watu wote walioingia kwenye mfumo, kwanza kuwapa invoice ndogo iliyowawezesha hawa wenye viwanja vyao kulipa hela kidogo, na tumelinganisha na mfumo wa GPG wa hazina ambao unapokea fedha. Tumegundua kwamba ingawa kwenye mfumo wa wizara mwenye kiwanja A anadaiwa shilingi milioni 30 na kwenye mfumo wa wizara umefuta milioni 30 kana kwamba huyu mdaiwa amelipa hela zote, lakini mapokezi ya fedha kwenye mfumo wa pili wa hazina huyu mtu amelipa milioni 3. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna tofauti kati ya fedha halisi zilizopokelewa na kiwango cha fedha na data zilizofutwa kwenye mfumo wa kwetu wa ardhi. Sasa kwa sababu mfumo unaonyesha ni nani kwa jina aliyeingia kwenye mfumo, hao tulioandika wote 183 tuliowatangaza juzi na kuwasimamisha kazi, hivi leo hawajaingia ofisini. Watu 183 ni wale walioonekana kwenye mfumo Walionekana kwamba wamefuta madeni ambayo kwa ushahidi wa kimfumo hayajalipiwa kodi, lakini madeni yao yamefumwa, na tulipolinganisha na upande wa pili wa hazina, kiwango kilicholipwa ni kidogo au wengine hawakulipa kabisa, lakini kwenye mfumo inaonekana madeni hayo yameondolewa. Sasa kwa mashaka hayo, tumeamua kama wizara kuunda timu ya uchunguzi. Timu hii ya uchunguzi itaongozwa na TAKUKURU, lakini timu hii ya uchunguzi itaunganisha vyombo vyote vya uchunguzi vya nchi hii vinavyojulikana. Kwa hiyo timu hii tumeiunda na itaanza kazi mara moja kufanya uchunguzi juu ya hawa wote 183 tuliowasimamisha. Tumewasimamisha kwa sababu wameonekana kwenye mfumo wakiondoa tarakimu ambazo zilikuwa zinawahusisha wenye viwanja na madeni yao, na tarakimu hizi zimeondoshwa kana kwamba wamelipa. Lakini tulipoangalia upande wa pili, fedha nyingine hazikulipwa, lakini nyingine zimelipwa kidogo. Kwa mashaka hayo ndio maana tumeunda hiyo timu ambayo itaanza kazi mara moja chini ya TAKUKURU. Tunataka timu hiyo katibu mkuu ataiunda, ambayo itashirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini wakiwepo wataalamu wa IT wa Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Kamishna na wataalamu wa GPG wa Wizara ya Fedha. Kazi hiyo ikikamilika, pamoja na mambo mengine, tunataka wapitie mfumo wetu kama ni kamilifu, lakini pia wapitie taarifa zote ambazo hawa watu wamejihusisha, na kwa sababu taarifa hii iliyotufanya tuwasimamishe ni ya miezi 6 tu, sasa wapitie kuanzia 2016 wakati ambapo sisi wizara tulianza kutumia mfumo wa GPG kupokelea fedha za serikali, wakati mfumo huu wa serikali wa kupokea mapato wa GPG ulipoanza. Haya tuliyoyagundua na kuwatangaza ni waliofanya tuliowaona kwa kipindi cha miezi 6 tu ya mwaka huu. Lakini tunataka warudi nyuma hii timu ya uchunguzi kuanzia mahali ambapo sisi kama wizara tulikuwa tumeshajiunga na mfumo wa upokeaji wa mapato wa GPG wa serikali mwaka 2016. Wote ambao wataonekana walijihusisha na mchezo huu kwa miaka hii yote mitatu, nao watachukuliwa hatua za kinidhamu ambazo ni za kwetu sisi, lakini na kisheria kwa maana ya kwamba watapelekwa mahakamani. Kwa hiyo uchunguzi huu utahusisha miaka mitatu kuanzia 2016, 17, 18 mpaka mwaka huu 2019. Lakini nataka niwatoe wasiwasi wananchi kwamba ingawa tumewaondoa walio wengi ni maafisa ardhi wateule wale, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kama zilivyopangwa, hakuna huduma zitakazokosekana. Kamishna wa ardhi ameshaweka utaratibu wa kuweka replacement ya watu wengine ambao wataendelea kuingia kwenye mfumo na kurahisisha ulipaji wa kodi, lakini na uandishi wa hati. Kwa hiyo shughuli za serikali hazitakwama, lakini tumeamua tufanye hili zoezi. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameagiza watendaji wote wa sekta ya ardhi, walio wengi tuliowasimamisha jana walikuwa wanasimamiwa na TAMISEMI, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu sasa wamehamia kwetu Wizara ya Ardhi, na ndio maana tumepata hata nguvu ya kuweza kuwasimamisha kwa sababu wako chini ya mamlaka yetu. Na sasa tumeamua tuanze nyumba yetu vizuri. Tumeamua tujisafishe kwanza, na jambo moja ambalo tumeamua kulitilia maanani zaidi ni swala la mapato, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kupanga na malengo yetu ni kupanga na kupima na kumilikisha watu nchi nzima. Hatuwezi kufikia lengo hilo kama hatuna rasilimali fedha. Lakini pia na sisi kama wizara tuna malengo katika bajeti yetu ya kukusanya maduhuli ya serikali. Hatuwezi kuacha tukaanza kuendelea tukafikiri tunafanya kazi wakati maduhuli yetu hatukusanyi ipasavyo na kuna watu wanaochezea chezea. Kwa hiyo tumeamua tujisafishe mapema ili kuhakikisha kwamba kazi ya msingi tuliyopewa na serikali inakamilika. Kwa kipindi kirefu kumekuwa na mchezo huo, ukiacha uonevu wa kawaida ambao ulikuwa unaendelea, maumivu ya watu. Watu wamekuwa wanamilikishwa watu watatu kiwanja kimoja na utapeli mwingi wa kushirikiana na matapeli wa nje, lakini kumekuwa na hisia za hujuma za mapato ya serikali. Wananchi ambao sasa wanatakiwa kulipa kodi na washauri, Ulipaji wa kodi umerahisishwa. Huhitaji kwenda kwa afisa wa ardhi ukapatane naye mezani umuulize kwamba unadaiwa kiasi gani, nadaiwa kiasi gani, kwa sababu hapo ndipo panapoanzia wizi. Wananchi wanakwenda kwa maafisa ardhi kuwauliza tunadaiwa shilingi ngapi. Afisa ardhi akiona deni kubwa anakuambia unadaiwa milioni 30. Mnapatana kwamba bwana, mimi sina, nikulipe shilingi milioni 3. Ukimlipa milioni 3, ukimpa mkononi na zenyewe haziingizi kwenye mfumo, ingawa deni lako anakufutia. Sasa baadhi ya wengine hawakuingiza hata zile fedha ambazo nyinyi mmepatana nazo wale wenye viwanja, na kwenye mfumo kaondoa deni zima. Kwa hiyo hapa tumewasimamisha watu 184. Lakini nataka niwaambie na wale wamilikaji wanaofikiri wamefutiwa madeni yao, nao hawapo salama. Wale ambao wanafikiri madeni yao yamefutwa kwa utaratibu huu hawako salama, kwa sababu nao watahusika. Nao wamehusika katika kuibia serikali. Umefanya makusudi kupatana na afisa ardhi, kupunguziwa deni na kumpa bila risiti, halafu hukushtuka kuona kwamba deni lako kubwa limefutwa kwenye mfumo na hudaiwi tena. Huo ni wizi wa makusudi. Kwa hiyo hapa tumedili na watendaji, lakini nataka niwaambie watu wote ambao wanafikiri ni wajanja huko wenye viwanja vyao, ambao wanafikiri pengine madeni yao yamefutwa kwa namna hii, hayajafutwa na hawapo salama. Lakini la pili ambalo walikuwa wanafanya katika kupunguzia mapato ya serikali mapato ni kupunguza viwango vya umilikaji wa mwenye ardhi ili aweze kulipa kidogo. Kila mtu anayelipa pango la ardhi analipa kulingana na ukubwa ya kiwanja anachomiliki. Let's say kama mimi na kiwanja cha square mita 1000 na kiko mjini, utalipa kodi ya square mita 1000 kwa thamani ya ardhi ya huo mji ilipo. Sasa wako baadhi ya watu maafisa ambao wamekuwa wanawapunguziwa viwango. Hati yako inaonyesha ina square mita 10,000, lakini anakuandikia kwenye mfumo anaweka square mita 500. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho wewe unaendelea kulipa square mita 500, lakini unaenjoy hati na matumizi ya square mita 10,000. Kwa kipindi hicho chote hicho unaibia serikali, kwa sababu hulipi malipo yanayostahili kulingana na ardhi uliopewa kwenye hati. Na haya wamekuwa wanafanya sana. Na nayo haya katika uchunguzi, sitaki kutaja wote, lakini katika uchunguzi yatajulikana. Kwa leo nataka nimtaje mmoja tu kama mfano. Yuko bwana mmoja ambaye anamiliki kiwanja namba 1 na namba 2 kitalu moja katika jiji la Mbeya. Huyu mtu anayemiliki ardhi hii tangu mwaka 2002 amepunguziwa ardhi yake kwenye hati ina square mita 20,234. Hizi ndo square mita. Hii ilikuwa Mbeya Hotel, aliuziwa na serikali. Amepewa hati ya viwanja viwili vyenye square mita 20,234, lakini kwenye mfumo analipia kodi square mita 502 tangu 2002. Sasa hati yake anayomiliki ni square mita 20,234, lakini kwenye mfumo wa kodi amepatana na huyu kijana afisa ardhi, amemuingizia kwenye mfumo wa kodi kwamba kiwanja chake kina square mita 502. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia mwaka 2002 amekuwa analipa kodi ya ardhi kwa square mita 500, sio 20,000. Hizi kwa kiwanja hiki alitakiwa kulipa shilingi alizokuwa anatakiwa kulipa kwa mwaka ni shilingi milioni 6. Huyu wa Mbeya Hotel alitakiwa kulipa shilingi milioni 6,373,804 na senti 50. Lakini badala yake Wanamtoza shilingi 63,252 tangu mwaka 2002. Sasa unaweza kuona tofauti. Mtu ambaye alitakiwa kulipa shilingi 6,373,804 na senti 50 kwa mwaka, lakini kwa sababu ya ujanja amepatana na mtu wa mfumo, amempunguzia size ya kiwanja chake kutoka 20,000 mpaka 502. Sasa wanapokea shilingi 63,253 tu. Kwa hiyo huyu mpaka sasa tunamdai shilingi 68,406,138. Huyu kijana aliyehusika na jambo hili, kama yupo ndani ya serikali, katibu mkuu atashughulika naye. Nimeshampa jina kwa sababu yuko ndani ya wizara mpaka leo. Amemfunguzia kiwango cha ulipaji wa kodi kutoka square mita 20,000 mpaka 500 na ameipotezea serikali mapato ya zaidi ya milioni 60. Sasa mchezo huu ni wa pili. Mchezo wa kwanza walikuwa wanafuta kodi, wanapokea kidogo, wanafuta kwenye mfumo. Lakini mchezo wa pili ambao walikuwa wanaofanya kwa namna ya pekee, walikuwa wanaweza kupunguza size ya viwanja ili ionekane mtu unalipa kidogo, lakini matumizi ardhi unayoenjoy ni kubwa zaidi kuliko ile ardhi ambayo unalipia. Sasa nataka wajue hata hao waliobaki kwamba tumejua mchezo huu wote, wameingia kwenye wizara ambayo wanajuana, maana watendaji wote wa halmashauri kule waliokuwa chini ya halmashauri sasa wameingia kwetu, ambako wataalamu waliobobea kwa fani hizo zote tupo na tunawajua, mbinu zao zote zinajulikana, na ndio maana utakuta kwenye orodha ile walikuwa wanafanya, lakini wanashirikiana na watu wa wizarani kwangu. Wako watu wa wizara na kwenye kanda walikuwa wanashirikiana na watu wa halmashauri. Kwa hiyo kwa ufupi, nataka niwaombe wananchi, kila mwananchi aliyemilikishwa kiwanja, huna sababu ya kwenda wewe kupatana na afisa ardhi mezani kwamba unalipa kiasi gani. Ukiingia kwenye simu yako tu unaweza ukaingiza plot number na namba ya hati yako ukajua unadaiwa kiasi gani. Na nawaomba wananchi, hata siku moja msikubali kuwalipa mezani maafisa ardhi fedha. Fedha unaweza ukatuma mwenyewe kupitia simu ya kiganjani au ukaenda kwenye matawi ya benki haya NMB, CRDB na mengine yaliyoidhinishwa, utapata risiti. Wako watu wananchi wamelipa kodi kwa kupitia mikono ya maafisa ardhi, hawana risiti, wajua hazikuingia serikalini, tunawadai tena na penalty.